Kwanza mimi niwapongeze kijiji hichi, nikupongeze sana Mheshimiwa Diwani. Kwa fedha hizi milioni 10 zimekuja leo, tumeona mmeshaanza kujenga. Na tunajenga na tunataka tukamilishe kwa fedha za ndani. Basi sasa nikutake mkurugenzi hapa tulete milioni 20 sasa kwa ajili ya kuendeleza jengo hili, ili angalau itapofika mwezi wa 6 jengo hili likamilike, yule mtumishi aliyoko kule ndani aingie kwenye jengo. Kwa hiyo unaona ni miradi gani tunaangalia, miradi inayojengwa na serikali kuu, tunaangalia na miradi inayojengwa na fedha zetu za ndani. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, haya ni makusanyo yetu ya ndani. Kwa hiyo natamani milioni 20 tumeshapitisha tayari. Kwa hiyo natamani milioni 20 zije hapa ili kasi ya jengo hili iendelee kukamilika kwa wakati. Tutapitia na zingine, tutatoa maelekezo kila tunapoona kazi iliyofanyika. Kwa hii hapa niwapongeze sana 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 kijiji hichi kwa jinsi wamesimamia vizuri, na nipongeze tu idara ya afya kwa kuwa karibu na jengo hili na mhandisi endelea kuwa karibu ili jengo hili basi likamilike kwa wakati, ili mtumishi wetu huyu wa serikali aweze kuingia ndani ya jengo hili.
Halmashauri iliidhinisha kiasi cha shilingi milioni 40 kwa ajili ya mapato ya ndani kwa ajili ya kutekeleza ujenzi wa nyumba moja ya kuishi familia mbili ya watumishi katika zahanati hii. Shilingi milioni 10 zimeshaletwa na ndizo zilizotumika kununua vifaa ambavyo vinatumika kuwezesha ujenzi wa mpaka awamu hii iliyofikiwa kwa sasa hivi. Kwa hivyo tunataraji awamu hii fedha nyingine zikiletwa zitasaidia kukamilisha ujenzi wa boma ili baadaye tuweze kupaua hili jengo na kulimalizia liweze kutumika kwa ajili ya kuwastiri watumishi wanaotoa huduma katika kituo hiki.